Zipo nyakati ambazo wakati mwingine unafika mahali unafika kukata tamaa, lakini mchana wa leo sizo hizo nyakati unazopitia sio za kudumu milele kwenye maisha yako. Hizo nyakati nazo zitapita, zitainuka nyakati nyingine ambazo utafurahi. Inawezekana unapita nyakati ambazo zinakukatisha tamaa kwenye maisha yako. Unapita nyakati ambazo unasema haya maisha sasa siyawezi, lakini mchana wa leo yuko Mungu anayebadilisha nyakati ngumu kuwa nyakati za furaha, nyakati za huzuni kuwa nyakati za furaha, nyakati za kukata tamaa kuwa nyakati za kuinuliwa tena. Mchana wa leo huu ujumbe ni kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa anayepita kwenye wakati wa kukata tamaa, anayepita kwenye wakati wa kusema siwezi tena. Lakini katika nyakati hizo zipo nyakati nyingine ambazo Bwana ameandaa kwa ajili yako, ya kwamba utakuwa na furaha kwenye maisha yako, nyakati ya kurejeshewa amani kwenye maisha yako, nyakati za kurejeshewa furaha zitakuja hizo baada ya nyakati hizi ngumu zikipita. Haleluya! Makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Inawezekana uko mahali akili zako zimefika mwisho. Inawezekana uko mahali unasema sasa haitawezekana tena. Yuko Mungu asiyeshindwa na lolote. Yuko Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Akishuka katikati ya jaribu lako, anakuinua, unakuwa mtu mwingine tena. Unatoka ukiwa mtu mpya tena. Jaribu la leo, kesho unakuwa mtu mwingine tena. Huyo Mungu ndio tunamhubiri mahali hapa. Ndio Mungu tunamzungumza kwenye madhabahu haya. Mungu ambaye anayebadilisha mambo yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Kila mtu ana nyakati za kwake. Kila mtu ana nyakati za kwake. Mwingine ana nyakati zake ni watoto wanamsumbua, na mwingine nyakati zake anataka uzao hata apate hao watoto wanaomsumbua. Mwingine ana nyakati zake anataka apate ndoa, au mwingine anataka aingie kwenye ndoa, lakini kuna mwingine ndoa alizonazo zinamsumbua kwenye maisha yake. Lakini ujumbe ni huu ya kwamba nyakati zote tulizo nazo, nyakati zote hazitadumu milele. Zipo nyakati zingine za furaha ambazo Mungu anazirejesha kwenye maisha yako, ambayo utasimama kuwa mtu mwingine na utasema Yesu ni Bwana, na utashuhudia matendo makuu juu ya maisha yako. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema watu wakaanza kulia. Lile jeshi likaanza kulia, wanatoka kupiga vita, wanatoka kupambana, wanakuta wake zao hawapo, watoto wao hawapo, kila kitu hakipo, mali zote zimechukuliwa na mji umechomwa moto. Wakaanza kulia kwa sauti kuu. Walipokuwa wanalia, Biblia inasema mpaka ikafika wakati hawawezi kulia tena. Huu ni wakati mgumu kwa Daudi aliokuwa nao. Ni wakati mgumu kwa mfalme Daudi aliopitia. Wanawake wote hawapo, watoto wote wa kiume wa kike hawapo, lakini anabaki anatafuta afanye nini. Biblia inaniambia kwamba wakati Daudi anawaza afanye nini, watu wote wamekata tamaa, wamefadhaika sana, wamekosa matumaini. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Natamani watu ambao wanasema hata nikiwa kwenye jaribu nitajitia nguvu katika Bwana. Hata kama niko kwenye wakati mgumu nitajitia nguvu katika Bwana. Nitamwambia Bwana nifanye nini juu ya hili. Wakati unapopita kwenye wakati mgumu, unapopita kwenye changamoto, sio wakati wa kuchoka, sio wakati wa kusema siwezi tena. Ni wakati wa kujitia nguvu katika Bwana na kukimbia nyumbani mwa Bwana na kuelekea madhabahuni na kumwambia Mungu nifanye nini juu ya hili. Maana Mungu anataka watu wa namna hiyo. Si wakati wa kuangalia nani atanisaidia, si wakati wa kuangalia nani mwenye pesa. Ni wakati wa kugeukia kwa upande wa Mungu na kuangalia madhabahu na kumwangalia Mungu anasema nini, Mungu anakuambia nini juu ya hilo. Daudi alijua hakuna namna nyingine ya kupona, hakuna namna nyingine ya kuwa salama zaidi ya kumwelekea Mungu wake, zaidi ya kumgeukia Mungu wake, Zaidi ya kujitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Natamani wainuke mashujaa ambao wanasema pamoja na nyakati ngumu nilizo nao, nitajitia nguvu katika Bwana, nitajitia nguvu katika Bwana Mungu wangu, na nitamwambia Mungu jitokeze, nitamwambia Mungu nifanye nini juu ya hili, nitamwambia Bwana simama. Natamani watu wa namna hii. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Sio wakati wa kuchoka. Sio wakati wa kumwangalia nani atanisaidia. Ni wakati wa kukumbuka Mungu anayeweza mambo yote. Ni wakati wa kuangalia msalaba. Ni wakati wa kumwangalia Mungu mwenye nguvu. Unamwambia Bwana jitokeze kwenye hili. Nataka nikuone ukifanya hili. Nataka nikuone ukinitoa kwenye hili. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Wakati unapita kwenye nyakati ngumu, kuna mambo huwa yanatokea. Kitu cha kwanza kabisa, yaani unakutana na tatizo, cha kwanza unaanza kushtuka, unaanza kujawa na hofu. Mambo yanayojitokeza wakati unakutana na jaribu, kitu cha kwanza, mshituko wa moyo. Katika mshituko huo tayari unapata uoga, unapata mashaka, unawaza nani atanitoa kwenye hili, unawaza nani atanisaidia. Biblia inaniambia wakati Daudi anakuta mji umechoma moto, watu hawapo, wakaanza kulia. Jeshi linatoka kupigana, linakuta wamevamiwa, wanaanza kulia. Unalia kiasi kwamba mpaka sauti hazitoki tena. Jinsi gani wameogopa na kupata mashaka. Jamani, haleluya, haleluya. Kitu cha pili ambacho kinamtokea mtu anapokutana na changamoto au na jaribu kwenye maisha yake au na nyakati ngumu, kitu ambacho kinatokea kingine, utasikia sauti za kukukatisha tamaa, sauti za watu. Uko kwenye wakati mgumu, uko kwenye changamoto, unasikia sauti ya kwanza ni kwamba umechoka, ni kwamba ameisha, ni kwamba hatafika mahali, ni kwamba hataenda tena. Ni sauti za maadui zako au watu wengine, sauti za kushindwa zinakufikia. Haleluya, haleluya. Kwa nini umetupeleka mbali? Tungewalinda wake zetu, tungewalinda watoto wetu, tungewalinda kila kitu kilicho chetu, tungefanya hivi. Lakini kwa kuwa hawakujua Daudi anawaza nini katika hilo, wao wakawaza katika akili za kibinadamu. Ndio mawazo ya wengi huwa inakujaga, sauti hizo zinakuja ya kwamba huyu anaisha sasa. Haleluya. Wakati wanasema tumpige Daudi kwa mawe, tumue Daudi kwa sababu ametupeleka kule, tungebaki kwenye nyumba zetu tungezilinda. Daudi saa hiyo hiyo akakumbuka ya kwamba Mungu, ninabidi nikaulize kwa Mungu. Sio wakati wa kuangalia sauti za wanadamu. Unapita kwenye nyakati hizo, sio wakati wa kusikiliza sauti za maadui, sio wakati wa kusikiliza wanasema nini, ni wakati wa kuuliza kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba hapo chini anasema Daudi akaitisha naivera, akamwambia kuhani, niletee naivera. Alipochukua ile naivera akakimbilia nyumbani mwa Bwana, akauliza kwa Bwana, akasema, Bwana, hawa maadui zangu walionitekea vitu vyangu, waliochukua vitu vyangu, nitawapata? Haleluya. Daudi anauliza kwa Bwana. Hakusikiliza kelele za watu wake, hakusikiliza kelele za kupigwa mawe, hakusikiliza watu wanasema nini, hakusikiliza wanasema amechoka, hakusikiliza nyakati alizonazo, hakuangalia mji alionao umechoma moto. Daudi aliangalia kwa Mungu. Biblia inasema akauliza kwa Mungu, akamuuliza kwa Bwana, akamwambia Bwana, majibu aliyotoka nayo kwa Bwana, ay. Mungu akasema utawapata hakika, utawakuta eneo fulani hakika. Haya ndio majibu ya mashujaa, majibu ambayo yanatupa amani, majibu ambayo yanaturejesha kwenye viwango vya juu, majibu ambayo yanatoka direct kutoka kwa Mungu. Maana kwa wanadamu yanaleta kuchosha. Majibu ya wanadamu ni kuambia angalia amechoka. Haleluya. Paulo anasema ya kwamba, ukisoma kwa Paulo anasema hivi, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, Wakati unapita kwenye changamoto, unaonekana umechoka, unaonekana mwili huu wa nje umechakaa, lakini utu wa ndani unajengwa upya, utu wa ndani unapelekwa juu, utu wa ndani tunaimarishwa, kwa ndani tunaweka viwango vingine. Wakati wanasema amechoka, lazima ukipita kwenye changamoto, watu kule wataona jinsi ulivyochoka nje. Hawataona ndani Mungu anafanya nini. Hawataona ndani Mungu anatengeneza nini. Wakati unapita kwenye changamoto, watasema angalia amechoka. Angalia sasa hivi hana mafuta ya gari. Angalia sasa hivi hana kazi. Angalia sasa hivi watoto wameachishwa shule. Angalia sasa hivi hana ada ya watoto. Sikiliza nikwambie, wacha waseme wasemavyo, wacha wakuambie maneno yote, lakini sisi tunaangalia kwa Bwana. Acha waseme ameishiwa mtaji, acha waseme biashara imekufa, acha waseme sasa hivi hawezi, lakini ukiangalia kwa Mungu, utu wetu wa ndani tunaimarishwa, tunapandishwa viwango vingine. Watakuja kuona ipo siku jinsi Mungu atakavyotuinua viwango vingine, jinsi Mungu atakavyopeleka utukufu mwingine. Wanadamu watashangaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Ongeza makofi mengi tena. Biblia inaniambia kwamba wakati Daudi Ayubu anapita kwenye changamoto, hata mke wake alimkana. Haleluya. Unapita kwenye changamoto, hata ndugu wa karibu nao wanakukataa. Unapita kwenye nyakati ngumu, hata marafiki zako wanakaa mbali na wewe, lakini yuko rafiki mema asiyekaa mbali na wewe, asiyekaa mbali na wewe, asiyekuacha hatua hata moja. Huyu rafiki mwema, uko kwenye jaribu, yuko pamoja na wewe, uko kwenye changamoto, anatembea na wewe, hata kuacha kama ulivyo, atakushika mkono na atakutoa kwenye changamoto zako. Haleluya. Sijui kama naongea na mtu mahali. Sikiliza nikwambie, unapopita kwenye wakati mgumu, usichoke, usikate tamaa, maana yuko Mungu ambaye hawezi kukuacha. Ndugu wanaweza wakakuchoka, wanadamu wanaweza wakakuchoka, marafiki wanaweza wakakuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Mungu anakuwa pamoja na wewe. Anasema upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, upitapo katika moto hautakuunguza, atakuwa pamoja na wewe, usiogope. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Na mtu unapopita kwenye nyakati ngumu, ni wakati wa kukimbilia mlimani na kumwambia Mungu wangu nitokee kwenye hili, Mungu wangu nifanyie muujiza, Mungu wangu fanya njia pasipo na njia. Ndio wakati ambapo tunatakiwa tujitie nguvu katika Bwana, ndio wakati ambapo tunatakiwa tumwangalie Mungu anayeweza mambo yote, asiyeshindwa na lolote. Huyu Mungu ndiye tunayemwomba kwenye siku 21 hii. Anayepitia wakati mgumu, hautabaki kama ulivyo kwenye siku hizi 21. Bwana atakuinua tena, Bwana atakuisha tena, Bwana atakupeleka utukufu mwingine tena. Ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Nyakati zote ngumu zinapita, hakuna zinazobaki kwa mtu. Haleluya, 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 haleluya. Kila kitu kina mwisho wake. Kila jaribu lina mlango wake. Hata kama liwe kubwa kiasi gani. Kama jaribu la Ayubu lilitokewa na mlango, kama mlango ulitokea kwa Ayubu, hata kwenye jaribu lako mlango unatokea. Hata kwenye jaribu lako mlango unatokea. Mungu aliyefanya kwa Sara, aliyefanya kwa Sara miaka 90 akapakata mwana, wewe ni nani usipakate mwana? Geukia mlimani mwangalie Mungu, geukia madhabahuni mwangalie Mungu, atafanya na kwako. Dhihaka zote ulizosikia zina mwisho wake. Maneno magumu uliyosikia yana mwisho wake. Mwangalie Mungu aliye hai. Ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Jamani, haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema Hana na Penina ni wake wa mtu mmoja, lakini Penina kapata watoto wengi, lakini Hana hana mtoto. Hana akaanza kumkejeli Penina. Penina akaanza kumkejeli Hana kwamba hana mwana, mimi nina watoto wengi, hana mwana. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Wakati maadui wanazungumza hali yako ulionayo, Mungu kule mbinguni anaandaa zawadi kubwa kwa ajili yako. Mungu anaandaa kuheshimiwa kwako. Mungu anaandaa kutukuzwa kwako. Mungu anaandaa vitu vizito kwa ajili yako. Mungu anaandaa jina lake litukuzwe. Anasema unapopita kwenye wakati mgumu, wakati huo Mungu anaandaa kutukuzwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hana kuangalia maneno ya Penina. Hana kuangalia Penina anazungumza nini. Penina anafina watoto 10, hana hata moja hana. Kwa nini? Mungu anatengeneza mazingira ya kutukuzwa kwa kupitia Hana. Unajua jaribu lako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jaribu unalopitia, Mungu anatafuta kutukuzwa. Mungu anatafuta kuinuliwa. Ndio lile andiko linakuja, humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kuketisha pamoja na kuu. Kuna wakati utainuliwa mpaka watu watashangaa, watasema huyu sio yule tunayemjua, huyu ni mwingine. Kwa nini? Amekutana na Mungu anayebadilisha mambo. Unakutana na Mungu anayegeuza mambo. Kama historia yako jana ilikuwa mbaya, Mungu anageuza historia ya kesho. Haitakuwa zile za jana. Historia yako haitakuwa ya jana, itakuwa nyingine. Yamkini wamekubadilisha majina, wakukubadilisha majina haitaondoa neema ya Mungu juu yako. Kukubadilisha majina yako, kukuita tasa, haitaondoa neema ya Mungu juu yako, haitaondoa hatima ya Mungu juu yako. Yuko Mungu anayejua hatima ya kila mmoja. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Hata wakuite majina gani? Hana aliitwa majina mengi sana, mpaka akamwambia kwa kuwa huna mwana utamtuma wa nani? Ni kweli kama huna mtoto huwezi kumtuma wa mwenzako. Atakuruhusu leo, kesho atakunyima. Atakupa leo, kesho atakuondolea. Hii ndio wanadamu walivyo. Lakini Mungu akikupa, hiyo ndio yako, maisha yako. Ya Mungu inadumu milele. Ya Mungu inakuinua zaidi, inakupeleka utukufu mwingine. Haleluya, haleluya. Msomaji wa Biblia ukifuatilia habari za Hana, Hana baadaye akawa ndio mwenye watoto kuliko Penina. Penina akawa hana watoto. Haleluya. Kuna mahali Biblia inasema aliye na wana ngapi? Wana wengi amekuwa ukiwa, hana wana. Kitabu cha Samueli inazungumza aliye na wana wengi hana. Maana yake Mungu analipiza kisasi. Sisi sio watu wa kulipiza kisasi wapendwa. Sisi ni kumwambia Mungu, shuka juu ya hili jaribu, shuka juu ya hizi sauti, shuka juu ya hili tatizo. Ni kumwagiza Mungu. Anasema vita si vyetu, ni vya nani? Unapokutana na changamoto na vita, hiyo vita mwachilie Bwana. Mwambie Bwana, kamata hizi vita, si vyangu. Hii vita ni vyako wewe Bwana. Hii vita wewe unaweza. Hii vita serikali haitaweza. Hii vita watu wenye busara hawataweza. Ni Mungu mwenyewe anaweza.